Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good. You are also fine wherever you are. Sasa guys, mambo imechemka. Guys, kumbe ni ukweli. Imagine nakaa kama naamini, nakaa kama niko na doubt. Kumbe ni ukweli venye mganga alisema. Kumbe hakuwa anadanganya. Nani anaweza kumbuka vizuri mganga akiwa kwa maji kwa bahari akisema that kwa himaya yao mapepo ni ya aina mingi, na akahesabu wanyama hapo watatu wanne. Akasema unaweza kutana na lion lakini kumbe si lion, ni pepo. Akasema kwa himaya yao kuna paka aina ya pepo. Akasema kwa himaya yao kuna nyoka na ni pepo. My friend, hey. Mimi nakaa kama naamini hizi vitu. Kumbe ni ukweli. Kumbe unafaa ukikutana na kila kitu kwa barabara unakemea. Sababu huwezi jua ni nini. Unaweza pitana tu na paka, kumbe si paka, kumbe ni mtu. Unaweza pitana tu na mbwa, kumbe si mbwa. Kumbe ni mtu ako kwa mission zake. So I think unafaa kukuwa unakemea kila kitu. Kumbe unaweza patana na mtu kwa barabara na si mtu, ni paka. My friend, kumbe unafaa kuenda ukiomba kila mahali, hadi kwa barabara ukienda tu unaomba. Nani ameangalia kwa Chisaka? Nani ameona venye wameshika huyo mama wamemchapa akipiga nduru hapo akijaribu kubegi ati heri kamwachilie? Kumbe sio yeye. Haki, haki, we guys. Na venye mimi nilikuwa nimefurahia nikiona hiyo jiwe ikiinuliwa. I was like, gonga. Gonga hatuondokee. My God. Venye tu jiwe tu imeenda kuangushwa tu hivi. Akatani paka. Imagine guys, mi hata ni imagine nimeacha kublame huyo mama. Imagine simblame hata kidogo. Imagine nimeacha kumblame sababu mimi nimekuja kujua ni majini ina sacrifice. Hiyo sio uchawi, hiyo ni majini. Hiyo ni pepo. Kumbe ina sacrifice watoto wetu. Kumbe hii kuua na kuona hiyo damu ikimwagika ndio furaha yake. Kumbe ni mapepo iko in mission, sikuwa najua. Sikuwa najua kumbe sio Mama Shifuna anafanya hiyo kazi. So wakati anaua, wakati anatesa, akuangi sasa ni yeye. Yule mwenye anatesa akiua akimwaga damu ni paka. Kwa hivyo Mama Shifuna hauangi, paka ndio inaua. Paka ndio inaua ipate sacrifice. Do you know guys, mapepo, majini, those evil spirit kama those mapepo, I think mnaelewa. Do you know, ikiona damu ikimwagika hiyo ndio furaha yake. Do you know that? Kumbe tunafaa kwenda tukiomba kila mahali. Kumbe unafaa kwenda ukikemea kila kitu ukiona. Mimi nimeacha kumblame. And let me tell you, Chisaka, Eric and your people, hapo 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 tu kweli tunahitaji Riaga. Riaga tu ndiye ataweza kumaliza huyu mtu. Riaga sababu akiwa na hiyo holy water atamuita mpaka mahali hapo, atajaribu kumgeuza. Riaga tu ndiye atammaliza. Sababu tumejua ni shetani imejificha kwa kichaka, si binadamu. That why anaua watoto hivyo. That why watu wanamwaga damu kila siku. Oh my God. Riaga, we need your help here. Go help those people. Go help Chisaka and the group. Kumbe kwa hii kichaka hawa we, by the way guys, kumbe kwa hii kichaka hawa watu wenye wananini wanaua watoto.
Si real. By the way, hiyo kitu inafaa kuchunguzwa sana. Kumbe ni mapepo. Kumbe ni mapepo inaua watoto tukifikiria ni mtu ana kidnap. Nimeacha kublame huyo mwanamke. Hiyo ni majini, hiyo ni pepo. Haki mimi nilikuwa nimefurahia. Wameachwa hapo na paka. Venye tu ameinua kijiwe na akakuja akicheka na ile sauti ya mapepo. Guys, we need to pray. We need to be prayerful. No joke. Siku hizi hakuna mchezo. Siku hizi ni tuombe. Siku hizi ni kuomba ukirepent. Hakuna mtu, hakuna righteous person. Kila mtu anatendanga dhambi. Lakini tukiomba na tukirepent, hizo mapepo hata watoto wetu hazitawapata. So it's only prayer. Maombi tu tunazingira watoto wetu nayo. Kama hii ni pepo, tukiombea watoto wetu hawatapatwa nazo. Wakijificha kanisani hawatapatwa nazo. So funza mtoto wako mambo ya kwenda kanisa, mambo na kuomba. Afadhali mtoto akuwe anajua tu the prayer of our Father. Hiyo imetosha. Hiyo imetosha tu. Hata kama utamfunza maneno mbili, hiyo imetosha. Ni kumbaya guys. Ni kumbaya. Ni kumbaya kabisa. We. Thank you guys. Let us meet to the next video.